Mana na uoga Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, Tamaa, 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 tamaa.
Hiki kiumbe nilicho nacho ni cha kwako. Naomba basi tushirikiane, tumlee walau hata huyu mtoto.
Yaani kitu ambacho hujui, labda nikusaidie. Tulikuwa tunafurahishana, tunaenjoyishana, basi ikapita hivi. Lakini mimi na wewe hatukuandikishana kwamba ubebe mimba yangu. Eh? Huo ni uzembe wako mama.
Unajeuri sasa, si ndio?
Tamaa, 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 tamaa.
Nakuhakikishia utakuja kwangu ukiwa unalia na utanipigia magoti. Mimi huwezi ukanifanyia hivyo hata siku moja. Tambua kuwa leo kwangu, kesho kwako.
We. Hayo ni maneno tu hata kwenye mabajaji hapo. Halafu mimi ndo snake bana. Nilikuwa na shida na chakula chako, nishakula. Utanitisha na nini?
Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh.
Binti karibu.
Asante mganga.
Eleza shida zako.
Mganga, mimi nimekuja hapa kwa shida moja tu, naomba nisaidie.
Sawa.
Kuna mwanaume kanipa mimba lakini mimba hii ameikataa. Nilikuwa ninaomba tuhamishie hii mimba mpaka siku ya kujifungua. Changamoto zote za ujauzito azipate yeye kama yeye.
Ndio.
Naomba nisaidie mganga.
Unahisi inawezekana?
Ndio maana nimekuja hapa kwako. Naomba nisaidie, nitakupa kiasi chochote kile unachohitaji mganga.
Basi. Binti, kazi yako ni ngumu sana binti. Kazi ni ngumu binti. Wewe umejipangaje?
Kiasi chochote unachohitaji mimi nitakupatia. Pesa yote unahitaji mimi nitakupa mganga, wala usijali.
Sawa binti. Ndio.
Naomba tu nikamilishe hii swala, nimuoneshe kuwa na mimi naweza.
Binti, kazi yako ni ndogo ila ni kubwa sana.
Unamaanisha nini mganga?
Yaani kazi ni kubwa mno hii. Naomba utoe hela binti. Weka hapo. Inyoshe. Nyosha kabisa binti, nyosha. Kazi hapo chini. Binti.
Ndio mganga.
Unaona hii hapa? Shika hii. Usiogope binti, shika. Hiyo hapo ndo dawa yako. Na inawezekana. Sawa?
Sawa mganga.
Nisikilize kwa makini. Ili nazo ukitafuta njia panda. Sawa?
Ndio.
Nenda ukapasue katikati mchana saa 8. Sawa binti?
Sawa.
Hakikisha hamna anayekuona. Sawa?
Sawa.
Hiyo itakusaidia.
Nashukuru.
Haya binti. Nenda.
Uoga. Ibilisi, ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Majameni zidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, Tamaa, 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 tamaa.
Umeona bana? Achana na masuala ya kujifanya wewe ni machino, kujiona wewe ni ndio kila kitu. Unaona yaliyokukuta sasa haya?
Mimi sikujua kama yote yatatokea. Ni bahati mbaya nimejikuta ametokea.
Sikukwambia. Angoja, sikukwambia.
Ni sawa, lakini ameshatokea sasa.
Ndio ametokea, usubiri kujifungua kwa njia ya upasuaji.
Lakini sikujua kama kitatokea kitu kama hiki. Imekuwa tu ni bahati mbaya.
Bahati mbaya gani ndugu yangu wewe? Unasema bahati mbaya wakati mimi nimekuonya zaidi ya mara ngapi wewe? Acha kufanya hako katabia ndugu yangu, sio kazuri. Sio ka kiume hako, kanapiga miguu. Pole, jikaze sasa. Mwanaume gani unakuwa hivyo ndugu yangu? Mwanaume ni kujikaza. Kuna mtindo sasa hivi unampa mwanamke mimba kama ulivyompa wewe afu ukamkataa. Anakurushia mimba kama hiyo. Kasha kubambikia hii ni mimba hii.
Mimi kiukweli nilikuwa nakuomba sana. Wewe kama ndugu yangu, unisaidie niweze kuepukana na hili tatizo nililonalo.
Hospitali wamesemaje?
Hospitali tulienda. Wakafanya vipimo vyote lakini hatukubaini ugonjwa.
Na mimi nilijua tu ugonjwa wewe ulio nao huu ni mjamzito. Ili kufanikisha ili ujauzito wewe umerushiwa kama unavyofahamu. Na ile tatizo wewe ni kukataa mimba tu ya yule mwanamke. Sasa ikahamishiwa huko. Yaani wewe kazi una mimi cha kukushauri hili tatizo sio la hospitali. Mimi kuna mganga wangu.
Sawa.
Ambaye yule mganga ndio alosababisha nikachukua na ni mwenyekiti wa mtaa. Na sasa hivi tunasuka jambo lingine, nachukua na udiwani. Unaona bwana? Na udiwani nachukua. Alafu nasubiria subiria kidogo, ananichekechea tena ubunge. Jamani wewe utawakimbiza nyie. Hamtajota. Kwa mbunge pale nini?
Huyo
Mheshimiwa hapo, mheshimiwa. Wewe hapo na sijui una mapacha sijui una katoto kamoja kliniki. Mimi ni mbunge hapa. Na sasa mimi nitakuelekeza kule mganga wangu.
Naam. Sawa.
Ni mtaalamu. Bana, ni kiboko.
Kweli. Kwa hili tatizo litaisha kabisa.
Dogo hili. Dogo hili nitakuunganishia ili uende pale ukamuone.
Ndio kaka.
Unaona bana? Ukifika pale jieleze ukweli, atakutengeneza, utapona. Lakini usije karudia upuuzi kama huu.
Kama kweli unavyofahamu kaka, mimi niko tayari kusema ukweli wote. Na ndio maana hata kwako sikukuficha kitu chochote. Niliamua kuwa
Uko ni feta wapi bana wewe? Wewe si nilikuwa nakwambia kila siku punguza hayo mambo sio mazuri. Unajifanya wewe ni mjanja, umevaa kaptura, umevaa sijui pensi, tepetesha nini? Unajiona wewe sasa ndio wewe. Leo
haki ya Mungu mimi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Siwezi kufanya tena kitu cha kipuzi kama hiki hapa. Siwezi.
upuuzi. Sasa hivi imekuwa ni upuuzi.
Kabisa siwezi.
Mwanzo ulipokuwa unaona ilikuwa sio upuuzi eti. Mama mjamzito. Kumoja wako mjamzito ungependeza.
Nimekuja kuomba msamaha. Mimi niko tayari kuilea hii mimba na kuihudumia. Nimeshatambua makosa yangu. Nisamehe.
Hivi unajielewa kweli wewe? Akili yako inafanya kazi kweli wewe? Eh? Ninachokuuliza, ulichojia kwangu hapa ni nini haswa? Umesahau nini hapa kwangu? Naomba uondoke. Ondoka kwangu Snake, sikuhitaji.
Ya, najua nimekukosea. Ila sikuwa na nia na wala sikuwa nimemaanisha nikutendee kitendo kama kile nilichokutendea. Unajua uliponipa zile taarifa zilinistua. Alafu kiangalia yule alikuwa ni rafiki yangu. Alafu nikafikiria nipo na mke. Kwa hiyo nahisi ingekuweje? Kiukweli nilichanganyikiwa.
We, Naomba ukae kimya.
Sikuwa sawa.
Tena kaa kimya. Sawa? Nilikuwa na mke, alafu kwa kibora kuja kwangu kunitongoza kwa ujue kama una mke. Ulikuwa hujui kama rafiki yako. Naomba unisikize kwa makini zaidi, sawa? Mlango uliingilia ndio mlango utakaotokea. Unanielewa? Naomba uondoke kwangu.
Lea mama, usiwe na moyo wa hivyo. Mbona unakuwa na moyo mgumu kiasi hicho? Nimeshakwambia hata faini mimi nitatoa. Hivi unaona jinsi unavyoniaibisha? Hebu washumu kazini siendi. Hivi marafiki zangu wananichukuliaje mimi? Kwenye jamii naonekaneje kwa mfano? Ushalifikiria hilo na kuliwaza?
Hukuzamilia. Yaani kipindi nakuja nakwambia kwamba Snake na mimba yako na kulilia na kueleza hali halisi ilivyo, unanitolea mashiti, unanifukuza, yani hutaki kuniona. Sasa kimekuita nini kwangu? Ukoje kama yule rafiki yako? Na kipindi tunafanya kile kitu ulikuwa unachekelea, mimi na 32 nje. Unanibinua binua tu kama chapati. Ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa kama rafiki yako? Nakuuliza, ulikuwa kama ni rafiki yako? Ulikuwa kama mwanamke? Tena baba, naomba unisikilize. Kama upo tayari kulea hiyo mimba, upo tayari kutunza, si ukae nayo. Si ndio maana nimeamua nikupe uishi nayo. Sawa? Ile itunze mpaka itakapofikia muda wake. Sawa? Hilo jukumu mimi halinihusu. Tena naomba unisikilize kwa umakini. Mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Naomba uondoke. Sina la kuongea nawe, ondoka kwangu.
Nipo chini ya miguu yako. Nisamee. Nakiri nimekosa. Na nimekutendea kitendo ambacho ni cha kinyama, hakistahili kutendewa mwanamke wa aina yoyote. Ila nimelitambua kosa langu na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Nisamehe mama. Siwezi kurudia kufanya upuzi kama ambao nimeufanya. Nijikuta tu naropoka. Kweli kitu ambacho umenifanyia ni sawa.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Sawa? Iwe mwanzo na mwisho kanyaga hapa nyumbani kwangu. Unanielewa? Siku nyingine ukija nitakujazia watu hapa. Simama. Sasa basi. Unaona mlango? Nisikilize kwa makini. Unaona mlango? Naomba ugeuke nyuma. Upige hatua kwenda kwako. Ukifika kwako, kitakacho ndio utajua mwenyewe. Sawa?
Ya, tafadhali usinifanyie hivyo.
Wewe. Wewe.
Leo usinifanyie hivyo eti. Nimeshakwambia mimi niko tayari mimba kuilea. Nipo tayari kuihudumia. Kila kitu nitafanya kwa ajili yako. Kiukweli niamini. Ila ninachokuomba tu.
Nipishe huko.
Lea. Lea.
Majameni zidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa sai minahisi dunia imeniandaa, mana na uoga ibilisi, ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Majameni zidi kina, besti umekufa mazima.